Wengi tumeshuhudia sakata zima la mpiga picha wa zamani wa msanii Diamond Platnumz Lukamba baada tu ya kuanika siri zote za msanii Diamond, lakini pia siri za media nzima ya Wasafi baada tu ya Baba Levo kumchokoza kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa Lukamba kipindi ambacho alikuwa kwa msanii Diamond Platnumz basi alikuwa ni kijana ambaye anaenjoy sana Diamond Platnumz, safari zake za Marekani, safari za maeneo mbalimbali, alikuwa ni kijana ambaye anachukuliwa sana na msanii Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa hivi Lukamba ni kama vile amepotea baada tu ya kuacha kazi kwa msanii Diamond Platnumz Baba Levo, kwa madai yake ndiyo hayo. Lakini baadaye Lukamba baada ya kuona Baba Levo anamvunjia heshima, na yeye akaamua kuandika maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa Baba Levo amekuwa akificha machafu ya media ya Wasafi, lakini pia record label ya WCB Wasafi na kumfichia msanii Diamond Platnumz baada tu ya kumuongelea mazuri kwenye mitandao ya kijamii. Lukamba ameanika mambo mengi sana siku ya jana na kudai kuwa msanii Diamond amekuwa akiwalipa wafanyakazi wake wa media ya Wasafi mishahara midogo sana na mpaka kupelekea wafanyakazi wengi kushindwa hilo swala na kuamua kuvunja mikataba yao na kuondoka kuiacha media hiyo ya Wasafi. Sasa baada ya Lukamba kuongea maneno yote yale, watu wengi mbalimbali walijitokeza kwa ajili tu ya kumtuliza Lukamba, lakini pia kumuomba aache kumtukana msanii Diamond, kwa sababu bila Diamond Platnumz basi sisi tusinge mfahamu Lukamba siku ya leo, kwa sababu ukiangalia hata kama msanii Diamond hakuwahi kumlipa mshahara mkubwa, lakini ile brandi tu kuitumia ile brandi ya Diamond basi ni kitu kikubwa sana ambacho kilimsababisha Lukamba akafahamika kwa kiasi kikubwa sana. Alijitokeza Diva the Base ambaye ni mtangazaji pia wa Wasafi FM katika kipindi cha Malavidavi, akamuonya Lukamba na kumwambia kuwa ugomvi wake na Baba Levo asiuingize kwa msanii Diamond Platnumz, kwani Diamond ni mtu ambaye ali play part kubwa sana katika maisha yake. Ukiangalia bila Diamond tusingemfahamu siku ya leo Lukamba. Yani upige picha wake ubora ulionekana baada tu ya kufanya kazi na msanii Diamond Platnumz mpaka kupelekea watu wengi sana kutamani kufanya kazi na yeye, na ndio maana Diva the Base akamtaka Lukamba bana asivuke mipaka, hebu anyamaze tu kimya, kwa sababu bila Diamond basi yeye asingefika hapa. Kama ni ugomvi na Baba Levo basi asimuingize kabisa msanii Diamond Platnumz, aamue kumtukana Baba Levo kivyake bila kuitukana media nzima ya Wasafi na kudai kuwa wafanyakazi hawalipwi vizuri. Na ikumbukwe huyu huyu Diva the Base na yeye ni mtangazaji wa Wasafi FM, inamaanisha na yeye ni mmoja kati ya wale wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika media hiyo, na ndio maana ameamua kumtetea msanii Diamond Platnumz. Huenda maneno ambayo yanaongea Lukamba sio ya ukweli au yanaweza yakawa na ukweli ndani yake. Sasa siku ya leo katika viwanja vya ndege vya Mwalimu Nyerere pale jijini Dar es Salaam, msanii Diamond Platnumz ametua na ndege kutokea huko Lagos nchini Nigeria na kuamua kuwajibu au kumjibu Lukamba maneno ambayo amekuwa akiongea kwenye mitandao ya kijamii. Msanii Diamond hajapendezwa nayo hata mara moja. Na Diamond Platnumz ameulizwa kuhusiana na tetesi hizo za Lukamba kwamba yeye hawalipi mishahara vizuri wafanyakazi wake katika media ya Wasafi. Yana ukweli ndani yake au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Msanii Diamond amejibu na kudai kuwa yeye binafsi anachojua anafanya kazi vizuri, lakini pia ukiangalia yeye ni bosi ambaye haogopeki hapo kazini, yani anaweza akapita wakasalimiana na wafanyakazi wake kama washikaji tu na wala hanaga noma. Lakini pia kitu kingine Diamond Platnumz amekiongea siku ya leo na kudai kuwa kama kuna mfanyakazi ambaye anahisi au anaona halipwi vizuri na msanii Diamond Platnumz, basi ana ruksa ya kuondoka, yeye wala hajamshikilia mtu yoyote kama ambavyo Lukamba amekuwa akiongea. Lakini pia kitu kingine msanii Diamond Platnumz ameongea na kumwambia Lukamba kuwa hakumbuki yale mema yote ambayo amemfanyia yeye, kitu ambacho anakikumbuka ni mabaya peke yake ambayo Diamond Platnumz amemfanyia. Lakini Diamond amemuomba msamaha Lukamba, kama kuna mahali amemkosea basi aweze kumsamehe na wala sio kumchafua kwenye mitandao ya kijamii. Ikumbukwe kuna kipindi Lukamba alinunuliwa gari na msanii Diamond Platnumz. Diamond alimfanyia surprise, akamuonesha ufunguo wa gari na akampatia gari mpya kabisa. Na Lukamba kipindi hicho alikuwa akitumia usafiri wa bajaji au bodaboda ili mradi tu kufika katika eneo lake la kazi, na msanii Diamond aliona hilo na akaamua kumnunulia zawadi ya gari.
Na Lukamba alifurahi kweli kweli baada tu ya Diamond kumnunulia zawadi ya gari. Alionyesha ni kwa namna gani amefurahishwa na hiyo zawadi ambayo msanii Diamond Platnumz. Msanii Diamond amedai kuwa vitu kama zawadi ya gari hawezi kuvitaja na wala hawezi kuvikumbuka. Yeye anachokikumbuka ni mshahara mdogo tu ambao nilikuwa nikimlipa. Lakini Diamond amejitetea na kudai kuwa kipindi hicho ambacho alikuwa akifanya kazi na Lukamba na kumlipa mshahara mdogo, basi na yeye kipindi hicho alikuwa bado anajitafuta. Ukiangalia bado alikuwa hajafungua media yake ya Wasafi. Media ya Wasafi ameifungua baadaye kidogo, baada tu ya kufanya kazi miaka mingi na Lukamba, na ukiangalia walifanya kazi kwa takriban miaka 6, wamefanya kazi na Lukamba kama mpiga picha wake. Sasa baadaye, baada ya kuona mambo yake yameenda vizuri, ndipo akawapandisha mishahara wafanyakazi wake. Lakini pia Diamond Platnumz amewaruhusu waandishi wa habari waende katika media za Wasafi na kuwahoji wafanyakazi tofauti tofauti ili kufahamu kama hayo maneno ya Lukamba yana ukweli ndani yake au ameamua tu kumchafua kwenye mitandao ya kijamii. Hicho ni kitu ambacho kimemuumiza sana Diamond na kuona ni kwa namna gani anaweza akamfanyia mtu wema, lakini baadaye mtu huyo huyo akaamua kumchafua kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa hajawahi kumfanyia lolote lizuri. Na ukiangalia Diamond mara kadhaa alikuwa akimtumia Lukamba wakienda safari mbalimbali wakienjoy huku na huku, lakini pia Diamond amedai kuwa safari zote ambazo walikuwa wakienda na Lukamba, basi Lukamba hajawahi kulipia hata mia katika chumba cha hoteli. Diamond amekuwa akilipia. Sasa Diamond amedai kuwa katika safari zote zile ambazo alikuwa akienda na Lukamba, angesema apigie mahesabu ya hoteli, lakini pia usafiri na kila kitu ambacho alikuwa akimgharamikia Lukamba, basi inakuwa ni mara tatu ya ule mshahara ambao Lukamba alikuwa akipewa na msanii Diamond Platnumz. Lakini yale mazuri alikuwa hayaoni. Na msanii Diamond Platnumz amedai kuwa watu binafsi hawafahamu kitu kimoja. Unapokuwa na msanii alafu msanii anaenda na wewe maeneo tofauti tofauti na kukulipia zile gharama, basi jaribu kuzitathmini zile gharama ni kubwa kiasi gani, na ukiangalia mshahara wako basi unaweza kumheshimu yule bosi wako na kumwambia asante, kwa sababu ukiangalia Lukamba huenda angepandishiwa mshahara lakini baadaye Diamond Platnumz akadai kama ningempandishia mshahara alafu kila trip nikienda ajigharamikie kila kitu mwenyewe, je, angeweza au angeishia katikati au angesema mimi nina roho mbaya? Lakini ukiangalia Diamond alimlipa mshahara wa kawaida, lakini kila maeneo ambayo Diamond anakwenda nje ya nchi, kila mahali Lukamba alikuwa akilipiwa kila kitu, hoteli, usafiri, chakula, kila kitu. Na siku zote ambazo atakaa, labda huenda kama siku 7, wiki 2, siku 3, basi Diamond anagharamikia kila kitu ambacho kitamuhusu huyo mpiga picha wake ambaye ni Lukamba. Na Diamond amedai kuwa mambo mengine hebu watu wawe wanafikiria. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.